William Ruto, let me tell you the consequences za fuel hiking ni uweze kunielewa. As I speak to you, education will be paralyzed. Some serious ministries are going to be affected, starting with transport. Itakuwa affected. Transport and infrastructure itakuwa affected. Pili, education itakuwa affected. As I'm speaking to you, mashule nyingi zimetuma watoto nyumbani, zingine zitafuata kesho ukiendelea hivi. Sekta ingine itakuwa affected vibaya zaidi ni sekta ya health. Kama hakuna uchukuzi, mtu amegonjeka kwa boma yake, mtu anafaa kuwa transferred from point A to B, atafikaje kule? You know, when I said does Ruto has capacity to be a president, to lead the country and govern it, nilikuwa nimeona kidogo wakati Gen Z ilikupeleka kwa barabara, ukapanic, ukaleta mawaziri wenye wako incompetent to your government because you were dislocated by Gen Zs. Nikajua msimamo wako ni hatari sana kwa taifa. How do you bring Kabogo to government? Lee Kinyanjui to government? Joho to government? Aisha Jumwa was in government. How? So, sasa hii ni kama ile corona ilikuja wakati Uhuru alikuwa mamlakani. Mkasema Uhuru ameongeza bidhaa, mkasema maisha imekuwa ngumu. Wakati wa Uhuru Kenyatta, I can tell you William Ruto, you can check the files. Kulikuwa na mafuta ilikuwa imeongezeka, lakini haikufika to a point where matatus could strike. Wananchi walikuwa wanalalamika tunalipa pesa mingi kama fare, lakini wanajing'ang'ania. Uhuru akatafuta measures to handle the situation. Wewe yako sasa imepita passengers, imefika kwa level ya kuaffect other ministries. Matatu zimegoma ukweli Kenya mzima. Nimeona bonfires across everywhere in the country, or almost 36 counties as at now. I'm expecting in the next like 3 hours from now, if it continues, zitafika county karibu 45. So yako imeenda to an extent it's affecting other ministries. So operations are not going to take place. People are going to die. Unajua ile kitu itafanyika next. Wale watu wamekosa kuenda kazi, wenye hawataweza kuamka tena kesho kuenda kazi, they are going to join matatu operators. They are going to join madrivers wa matatu wote na matajiri wa matatu. Wakiwa join, what will happen? What is going to happen? Maandamano itabadilika from matatu striking, itaingia Ruto must go. And that's why everybody in your system atafukuzwa mapema. Subiri utaona hiyo kitu nimekuambia hapa. William Ruto, it is getting out of hand. It's getting messy. This thing is changing from fuel prices, hiking of fuel prices, iende sasa ile ya ukweli, Ruto must go. Let me tell you, the trigger is about these fuel prices. Some of your experts in your government, like John Mbadi, is recklessly addressing the country. Na nimekuambia hapa, as I'm speaking to you now, mimi kama Endruche, research yangu inaniambia about 36 counties zimeingia sasa maandamano. Protests zimeanza. Acha nikwambie one thing hapo Ruto unafaa kuelewa. Na nilikuwa nimeiona hii kitu itafanyika. Juzi wakati mambo ya mafuta iliongezeka, mlicheza kipindi. Mkakuja eti mmetoa sijui 10 shillings, kwa hiyo sijui mmeondoa VAT. Nilikuwa najua you faked this. Reality ndio hii. And you will not control this. Secondly, hii maandamano yenye unaona hapa ikifanyika, si unaona matatu zimekwama as I'm speaking now, hazifanyi kazi. Watu wanategemea hand to mouth kwa mabiashara zao. Makampuni nyingi Zita reduce production sababu ya mafuta. Wafanyikazi ambao wanafanya kwa hizo makampuni ni Wakenya ambao hawatapata nafasi ya ajira, kampuni itabidi wa reduce wafanyikazi. Utaenda kuajiri hao vijana wapi? Wenye wako hapa nje ni wengi hawana kazi. Wale wachache wameajiriwa majobs watafutwa kazi sababu ya mafuta. Unaenda kusaidia nchi namna gani? Nikakwambia hii biashara, unajua many people you have in your government are business dealers. Cartels are there. Others are partnering with you. Na venye nimeona hapa kuna kitu Matiang'i alisema. Akasema if you push the people mpaka kwa kona mzima, itafika mahali you not just contain the country. Look at it. Hii kitu ikienda hivi leo mpaka jioni, tuamkia asubuhi kukiwa hivi, nakuambia ukweli ya Mungu, haitakuwa again about fuel prices. Hata mambo ya 2027 inaweza ishia hapa, ama Kenya ingie kwa kumbukumbu. Na nimekuambia mapema, acha nilete in the next episode, niko na fashion nyingine. So Kenya, share this clip ifike kila mara Kenya mzima, ifikie Ruto, iende mpaka hapo mahali ile nchi yenye alienda, ndiye asikie ni nini inaendelea in the country. Share, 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 and those you can follow me, ndio tusonge mbele.